Na huku athari za janga la ukame zikiendelea kushuhudiwa, wakazi wa eneo la Adu, kaunti ya Kilifi, wamepokea chakula cha msaada kama njia ya kudhibiti maafa. Wakazi wengi nchini wamekuwa wakitaabika kutokana na ukosefu wa chakula huku mifugo ikiangamia. Mradi huo wa ugavi wa chakula umewezesha kila nyumba kupokea chakula cha shilingi 2,000 hadi 4,000 kutoka kwa kamati ya kushughulikia masuala ya ukame. Kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa benki ya Equity James Mwangi, amesema kuwa takriban shilingi milioni 600 zimekusanywa na kamati hiyo tangu iundwe.
IOPS na sio wanapeana chakula. Asante.
Mvua haijakuja kwa misimu zote, karibu misimu 5 sasa. Wananchi wamedhurika sana.
Najua watu wanaona kunanyesha ama imeanza kunyesha. Huwezi kupanda mahindi siku moja ukavuna siku moja. Kwa hivyo ili tuweze kushikilia, hata tukipata mvua mwezi wa tatu, watu hawa wataanza kuvuna mwezi wa sita mwaka ujao cha mvua ikinyesha. Kwa hivyo kuanzia sasa mpaka hapo, Bwana PS, lazima bado tuwasukume hawa, tuambie serikali kule mnatoa mtoe, na mimi nitoe, wafadhili watoe.